Lokoma Sports.
Kuwepo kwa wachezaji wenye uzoefu mkubwa kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara kwenye klabu ya JKT Tanzania kutaipa sura gani JKT kukutana na timu kubwa kama hii ya Young Africans siku ya leo?
Ya, mimi naamini kwamba Young Africans ni moja ya timu ambazo ni bora. Ukubwa mnaujua nyie, lakini mimi natambua kwamba ni timu kongwe na ni miongoni mwa timu bora, na ubora wake unajipambanua kwa maana kwamba imeshiriki mashindano ya kimataifa, imeshiriki ligi ya mabingwa Afrika na ushiriki wake tumeushuhudia. Ulikuwa si wa kitoto, ulikuwa ni ushiriki bora kabisa. Hapo ilipofikia tunamshukuru Mungu na tunawapongeza kwamba walipambana na wameonyesha kwamba kweli Tanzania ina ligi ambayo ni bora kutokana na timu ambazo zinashiriki ligi hiyo. Kwa hiyo hilo tunaamini hivyo. Ubora wa Yanga tunahitaji ututangaze kwamba sisi ni bora. Bora anapokutana na yule anayetamkwa ni bora, akapata matokeo chanya kutoka kwa huyo bora, tayari na yeye ataonekana ni bora, pengine hata kuliko huyo ambaye amekuwa akiimbwa kwamba ni bora. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha mchezo wa leo, ndio sababu tumefanya maandalizi ya kutosha, tunapata matokeo chanya. Otherwise labda iwe ni mipango ya Mungu, hakupenda iwe hivyo, lakini kwa maandalizi na ubora wa kikosi chetu kwa sasa, umesema tunao miongoni mwa wachezaji wazoefu, wachezaji ambao wamecheza ligi ya nchi yetu kwa muda na kwa ubora na kwa viwango vya hali ya juu wapo, na morali yao iko juu, na wanahitaji na wao kuonesha kwamba wanao uwezo wa kucheza na yeyote popote wakapata matokeo mazuri.
Kwa hiyo ina maana leo ni ushindi, ina maana
Lengo letu kubwa ni alama tatu, na hilo linawezekana. Uwezo huo tunao, wachezaji wapo wenye viwango stahiki na ubora wa hali ya juu sana katika kusakata kandanda. Kwa hiyo mimi hilo sina shaka, sina hofu, na ndicho hicho pia ninawasisitiza wapenzi, wadau na mashabiki wetu kwamba wasiofu chochote. Kikosi chao ni bora, kikosi chao kiko vizuri, waje kwa kujiamini, waje wakiwa wameweka kifua mbele kwamba tunakwenda kuwasapoti ndugu zetu, tunakwenda kuwasapoti timu yetu, vijana wetu waende wapambane, na hatimaye baada ya mechi dakika 90 watufurahishe, tutoke uwanjani tukiwa na bashasha na tabasamu kubwa.
unaiona wapi ramani ya JKT Tanzania hivi sasa kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, labda baada ya kuisha kwa msimu za juu juu, labda nafasi nzuri?
Hapa katikati kwa kweli hatukuwa tunapata matokeo mazuri, pamoja na performance yetu kuwa ya hali ya juu, lakini bado milango ya wapinzani wetu ilikuwa migumu. Ilikuwa migumu si kwamba walituzidi, ilikuwa migumu kutokana na kwamba labda bahati, kwa sababu nafasi nyingi zilikuwa zikitengenezwa, nyingine za wazi kabisa, lakini vijana wetu walishindwa kuzitumia nafasi hizo kubadili mpira huo kuwa goli, hali ambayo tugharimu na kutufikisha hapa tulipo kwa sasa. Lakini changamoto hiyo imefanyiwa kazi vya kutosha. Mwalimu Malale 50 Kea na wasaidizi wake wamekaa na vijana, wamewaelekeza, wamewaongoza, na hatimaye sasa tunahitaji kuona matunda ya kile ambacho wamekifundisha geuzwa kuwa magoli. Na baada ya hapo tuna imani, kwa sababu ukitazama msimamo wa ligi, ukitazama achano lililopo kati ya timu iliyo juu na hizi zinazofuata ni alama chache sana. Ukishinda mchezo mmoja tayari unaruka kwenda juu. Kwa hiyo sisi tunaamini kupitia hii michezo iliyosalia tutafanya vizuri na tutakaa sawa. Msimamo wake ligi itakapokuwa inamalizika, tutakuwa miongoni mwa timu ambazo ziko salama na zimeonyesha ubora wa hali ya juu.
Ligi ni ngumu au ni yenye ushindani?
Ligi ina ushindani. Ligi ikiwa na ushindani ni ngumu, kwa maana kila timu imejipanga na imejiandaa. Kila timu ina perform, inahitaji kuhakikisha inapocheza inapata ushindi, Na hicho ndicho kinachotokea, na ndio sababu unaona achano la alama ni dogo mno. Mimi ni thubutu kusema kwamba kuanzia namba 4 kurudi mpaka timu ya mwisho huku, yeyote hapo anaweza akashuka. Kuanzia namba 4, tafakari, fuatilia. Kuanzia namba 4 kurudi huku chini, yeyote yule akijilegeza anaweza akashuka daraja. Kwa hiyo usione tu kwamba wale wako juu, wako juu wakoje? Wana alama gani? Achanaje na hawa walioko huku chini? Hawa walioko chini wana alama gani? Alama zao zikoje? Wakifanya vizuri michezo miwili mitatu wanafika wapi? Utaona kabisa kwamba hiki ninachokizungumza ni kitu ambacho kipo. Ukijilegeza, usipokaa sawa, kuanzia namba 4 mpaka huku unaweza ukashuka daraja.
La kumwambia mdogo wako Ally Kamwe ambaye leo pia ndo mchezo ambao.
Ally Kamwe kwanza nimkaribishe tena, nilikuwa naye jana hapo Meja Jenerali Isamuhyo, nimwambie sasa njoo bwana, mechi inachezwa Meja Jenerali Isamuhyo, ndio uwanja wa nyumbani wa JKT Tanzania. Asiogope, asiofu, dakika 90 zije zituamue. Tuwe katika hali tu ya kupambana uwanjani. Muda ule wa dakika 90 tupambane kweli kweli. Lakini tunapokuwa huku sisi ni wazalendo, mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo asiogope, asiofu, aje tu alete timu. Uwanja uko sawasawa wa kisasa, maridadi, uwanja wenye viwango na ubora wa hali ya juu, mpira utatembea, wachezaji wake awaandae tu waje vizuri, wakijua kwamba wanakuja kukutana na JKT Tanzania, timu ambayo inahitaji kupata matokeo mazuri katika mchezo wa leo.
Neno moja kwa mashabiki wa JKT Tanzania.
Mashabiki wa JKT Tanzania wajitokeze kwa wingi, waje kuisapoti timu yao, waje kuishangilia, waje kuipa nguvu ya hakika. Ili basi kwa pamoja tuweze kufikia malengo yetu katika mchezo wa leo. Na malengo yetu katika mchezo wa leo si chochote zaidi ya kupata alama 3.
Kauli mbiu yenu unasemaje?
Sisi tunasema kichapo double K, kichapo cha kizalendo.
Okay, kichapo cha kizalendo
Kwa maana kwamba ile double K ukifafanua unapata kichapo cha kizalendo, kichapo cha kizalendo. Yaani tunachapa kizalendo. Unajua mzalendo eh? Mzalendo yani hana shida katika himaya yake. Kwa hiyo sisi tunachapa unaumia, lakini kama hauumii hivi, lakini umeumia. Hicho ndicho kichapo cha
sana.
Nikushukuru.
Mtazamaji, huyo alikuwa ni afisa habari na mawasiliano wa klabu ya JKT Tanzania Masau Bwire. Nilikuwa naye hapa kwa ajili ya kupiga naye stori mbili tatu masaa machache tu kuelekea mchezo wao dhidi ya Young African ambao siku ya jana ulihairishwa kutokana na hali ya mvua na mazingira uwanja kutokuwa rafiki, lakini mchezo huo utachezwa leo pale pale kwa uwanja wa General Isamuhyo pale Mbweni. Naitwa Furaha Mimosa, Lokoma TV. Subscribe, like, share, Instagram, Facebook, popote pale utupate wa kwanza kupata exclusive kali kama hizi. Nyuma ya kamera ni Mtumbaji Rafael, asante sana, tukutane tena next time.
Lokoma Sports.